Hello, mambo vipi ladies and gentlemen? Tunakutana tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha My Fashion. Uko na nani? Uko na your girl Little D, Little Diva. Pembeni yangu hapo tena niko na Mr. Paul D. Clark Samson. Leo atakuwa kama co-host katika kipindi chako pendwa kabisa cha My Fashion. Ukiona hapa nyuma utaona tuko katika mlango wa watengenezaji wa dreadlocks. Dreadlocks, kitu ambacho kimekuwa kinabamba zaidi siku hizi kwa wadada. Ukipita huku ni dreadlocks, ukipita huku ni dreadlocks. Yes, as I told you kwamba leo tuko Lavish Dreadlocks, watengenezaji wa dreadlocks kwa wadada. Nimeingia ndani hapa, nataka nizungumze na kijana ambaye unamuona nyuma hapa, kijana mdogo kabisa, lakini ameamua kujishughulisha na utengenezaji wa dreadlocks kwa wadada. Mimi nataka kujua mengi zaidi kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa.
Watazamaji wa My Fashion wangependa kujua unaitwa nani kwanza, alafu then tutaendelea na maswali mengine. Unaitwa nani?
Naitwa Chuse.
Chusa, ilikuchukua muda gani kujifunza kutengeneza hizi dreadlocks?
Muda inakaa miezi 5.
Miezi 5 alijifunza kutengeneza dreadlocks. Kwa nini wewe ushindwe? Kijana ambaye unaniangalia hapa, kijana mdogo kabisa hapa anakuambia alitumia only 5 months kujifunza kutengeneza dreadlocks. Unaona maajabu hayo? Kina nani hasa ambao labda watu wenye nywele aina gani ambao dreadlocks inawafaa?
Waafrika wote.
Waafrika. Kwa wazungu hawezi kutengeneza dreadlocks
Wanaweza sema kuna mtihani kidogo zitapishana
kwa ajili ya aina ya nywele au changamoto hasa ni nini?
kwa ajili ya aina ya nywele.
Okay, kwa hiyo Waafrika wenzangu mnaoniangalia hapa, wadada wa Kiafrika ambao upendi mambo mengi mengi kidogo, dreadlocks inaweza ikakufaa wewe. Maana kuna watu watakuwa labda walikuwa wanajiuliza, bwana, naona tu dreadlocks ni kama kwa baadhi ya watu au kwa baadhi ya makundi fulani, dreadlocks ni kwa Waafrika wote. Nywele zetu zinaturuhusu kutengeneza dreadlocks. Kwa hiyo kama unapenda unaweza ukafanya hivyo. Jambo jingine ambao watu wengi wangetamani kujua, changamoto zipi ambazo mtengenezaji wetu hapa wa dreadlocks Chusa alizipitia labda au anazipitia katika kazi yake nzima ya utengenezaji wa dreadlocks?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa wateja, labda jinsi ya kupata wateja na mashine zenyewe. Hizo ndo changamoto juu yake.
Ilishaitokea siku labda ulimtengeneza mteja labda akawa hajaridhika akakupa maneno mawili matatu hivi ambayo labda yalikupa hasira ukatamani hata umweke makofi labda?
Ipo. Hiyo changamoto ipo, sema haturuhusiwi kufanya hivyo.
Kwa hiyo uliwezaje kuhandle situation kama hiyo?
Nimeiona ndo nifanya nimsikilize anachotaka basi.
Kwa hiyo ukarudia kazi tuseme.
Yeah.
Kitu kingine ambacho mimi natamani unijuze, faida gani ambazo umezipata kwenye hii kazi yako nzima ya kutengeneza dreadlocks? Maana kuna mtu atakuwa anasema labda jamaa tu anatengeneza labda kwa sababu ni hobby, kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, labda wameamua amua tu. Kuna faida naamini, hakuna kitu ambacho kina changamoto kikakosa faida, si ndio? Chusa, tujuze faida gani ambazo umezipata au mafanikio yapi ambayo umeyapata tangu uanze kufanya kazi yako nzima ya utengenezaji wa dreadlocks?
Faida zipo. Faida kama nilikuwa sina sehemu ya kuishi nikapata sehemu ya kuishi. Kama nilikuwa sina kipato kinachokizi nikapata. Kwa sasa kila kitu napata ninachotaka kwa sababu ya kazi yangu.
Kitu kingine kabla ya kumalizana na jamaa hapa, unajua hii ni kazi, hii ni biashara. Naamini kwenye biashara yote kuna namna ambavyo wanafanya utangazaji wa biashara yao, si ndio? Advertisement tunaita. Mtu akitaka labda kufanya kazi na wewe, akitaka kufanya shughuli na wewe, anakupataje pataje? Labda mko katika page fulani fulani, labda anaweza akakupata.
Anaweza kunipata kwenye page yangu nimeandika Chuse Madrid pale, anaweza kunipata. Na baba ataona namba zangu nimeandika chini atazipata.
Hauwezi ukatutajia namba za simu hapa kwa ambao labda hawana Instagram hawana nini?
Kwa namba za simu 0673 18 9869.
Jamani, ambao mnatamani kufanya kazi hapa na Chusa, amewapa namba zake, amewatajia pia Instagram page au Instagram account ambayo mnaweza mkampata, afu mtakuwa mmetisha zaidi. Wadada dondokeni hapa, jamaa yuko vizuri sana, as you can see kuna wadada hapa wanatengenezwa, wamependeza kabisa, na wengine wako hapa wanasubiria kufanyiwa maajabu. Kwa hiyo dondokeni hapa, Chusa atawatengeneza, afu mtakuwa mmetisha zaidi.
Hii unaweza kuona kwamba ndo sehemu kubwa sana ya fashion, na watu wanapotaka kupendeza, wale wenye upala hapa sio sehemu yao. Wale wenye nywele nyingi wanaopenda kuzitunza nywele zao, basi hii ndio sehemu kubwa sana sahihi. Lakini tuwaulize wateja, kuna baadhi ya wateja wengi sana hupendelea rasta. Pembeni yangu hapa nipo na binti hapa ambaye yeye bado anaendelea na ususi ambao unaendelea moja kwa moja. Dada samahani, jina?
Epi.
Anaitwa nani?
Epi Komba.
Anaitwa Happy Komba. Yeye kaamua kuja hapa kuweza kutengeneza nywele zake ili aweze kuenjoy. Kumekuwa na tamaduni nyingi sana kuonekana kwamba labda tuulize wewe ulipendelezwa nini mpaka ukaamua kuweza kufuga rasta?
Nilipendeza tu, ilikuwa choice yangu kwamba nije kuwa hivi.
Kuna mtu yeyote labda aliweza kuvutia ambaye ulimuona amependeza mwenyewe binafsi ukaamua kusema yes, sasa nikipendeza na mimi nikienda kutengeneza basi naweza nikaa napendeza kama yeye? Kitu gani kiliweza kukuvutia zaidi?
Watu tu nilikuwa nikiona wamesuka hivi na mimi nikahamasika.
Pengine labda mumeo au mpenzi wako anafurahia labda pindi anapokuona kwa rasta?
Siwezi kujua moyo wake sababu sijawahi kuona akiniambia nimependeza.
Hajawahi kuambia bwana amependeza. Jamani, tuweze kuwaambia wapenzi wetu au wake zetu kama wamependeza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo naweza kuendelea kuviona. Labda tuzungumzie kwa nini wadada wengi sana hupenda zaidi kutengenezwa na watoto na wanaume pindi anapokuwa unafanyiwa ile huduma. Shida, yani kitu gani ambacho huwa kinaweza kureact kwako wewe binafsi ambapo ukapenda sana? Na kuna baadhi ya wateja wengine huwa wanakuja wanadai kwamba nisipomkuta huyu au nisipowakuta saluni fulani basi siwezi kutengeneza. Shida inakuwa wapi?
Kila mtu ana namna jinsi vile ambavyo anawakea wateja wake. Kwa hiyo mteja anapenda mtu wake.
Anapenda sana kukea wateja zaidi. Unawaambia nini ambao wadada hivi sasa wanakuwa wanasuka rasta au hawapendezwi labda na rasta, lakini kwamba wewe unafuga original, ya tuseme kwamba zile nywele zako zenyewe tu peke yake, wale wengine ambao wanaopenda unawaambia nini kuhusiana na wewe mwenyewe ambao unavyoendelea kupendezesha?
Waje mahali hapa watapendeza zaidi.
Na huyu ni Happy Komba kama unaweza kumshuhudia, naye akaweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na swala la kutengenezwa hapa kwenye fashion. Na mambo vipi?
Poa.
Jina?
Naitwa Martha.
Baadhi ya watu huwa wanasema kwamba baadhi ya rasta huwa hawali nyama.
Mimi naona ni maamuzi tu, lakini hamna sehemu iliyoandikwa.
Kwa hiyo wewe unakula nyama vizuri kabisa.
Mi nakula.
Na wakati ukiwa unaendelea kutengeneza nywele zako, kuna baadhi ya tamaduni huwa wanaona kama rasta kama ni watu fulani hivi. Unajua kumekuwa na wimbi kubwa sana la wadada ninyi kwanza kutengeneza. Zamani kwa kuonekana wanaume na walikuwa wakionekana kama wanakula majani. Sasa kwako wewe, labda baada ya kuweza kutengeneza rasta, adha gani ambayo unaweza kukumbana nayo baadhi ya marafiki zako au ndugu zako wa karibu?
Mimi kwa kweli sijawahi kukutana na adha yoyote kwa marafiki wala kwa ndugu, sijawahi kukutana nayo.
Kikubwa jamani ambacho nataka niwaambie na niwakumbushe, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare akaunti yetu au channel YouTube yetu ya taarifa.com, afu utakuwa umetisha zaidi. Endelea kufuatilia kipindi cha My Fashion na vipindi vyote ambavyo vinapatikana taarifa.com. Utanipata Instagram kupitia Little D, Little Diva _75. Poa, watu wanakupataje Instagram?
Mimi wakitaka kunipata moja kwa moja, wewe ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram mtoto wa balozi _. Ukifika tu pale utamuona mtoto wa balozi mwenyewe ka chill. Unaweza kulike katika habari mbalimbali, hasa Love Point pia. Kama leo tumeweza kufanya dabi leo.